Lakini ukitizama mwenendo wa misaada tangu kuzuka kwa mzozo huu mpya, jinsi ilivyokuwa ikitolewa ama ikitangazwa, unaweza kusema kwamba misaada katika mzozo huu inaonekana kutumika kama silaha katika vita?
Kwanza niseme kwamba ukiangalia hali kati ya wanaohitaji misaada katika pande hizo mbili, utaona kwamba ni rahisi zaidi kuweza kulitatua tatizo hili upande wa Israel kuliko upande wa Palestina. Na nikilijibu swali lako, nahisi kwamba ni sawa kabisa kuwa suala hili la misaada linatumiwa kwa njia moja au nyingine kwa malengo ya kisiasa, pengine na hata kijeshi. Nasema hivyo kwa sababu tunapowazungumzia Wapalestina wapatao 2,200,000 katika Gaza, wengi wao baada ya tukio lile la Oktoba 7 na Israel kuamua kuchukua hatua kali kuwaandama wapiganaji wa Hamas kwa kulishambulia eneo la Gaza, hali ya Wapalestina imekuwa ni mbaya zaidi. Israel imeharibu miundombinu, Israel imeharibu majengo na hakuna kinachoendelea. Hapo kabla, angalau pamoja na vizuizi vilivyowekwa na Israel kuzingira mji wa Gaza, kwa maana ya kwamba hakuna kinachoingia bila ya ukaguzi wao, hali afadhali ilikuwa si ya kutisha kama ilivyo hivi sasa, ingawa Waisraeli walihakikisha kwamba Wapalestina wanaendelea kudhibitiwa katika eneo la Gaza. Sasa tukizungumzia misaada, mashirika ya misaada yanasema kwamba malori yapatao 20 ambayo yako katika mpaka yakiwa na misaada ya chakula, madawa na maji tayari kuelekea Gaza hayatoshi, yanahitajika malori kiasi ya 100 au zaidi, na hili linatoa kitisho kwamba haijulikani hata misaada hiyo ikiwa itaingia itadumu kwa muda gani, kwa sababu Israel bado inataka kuhakikisha kwamba ina mamlaka ya kudhibiti kila kitu kinachoendelea. Na kwa upande mwingine kuna kizuizi kingine. Kizuizi hicho ni kuwa Misri imeshatangaza kwamba itaruhusu misaada, lakini haiwezi kuwaruhusu wa Palestina kuingia nchini Misri kama wakimbizi. Inasema kwamba hilo ni kwa sababu ya usalama wake, na pili, kuna hofu ambayo pia hiyo inazungumziwa na Jordan kwamba kuna mkakati wa kuwahamisha au kuwalazimisha wakazi wa Palestina kwenda Misri na baadaye Israel kulidhibiti kabisa eneo hilo. Na hapa kitisho kikubwa zaidi ni matamshi yaliyotolewa na waziri wa ulinzi wa Israel na hali kadhalika baadaye na waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwaambia wanajeshi wao kwamba wamekuwa wakati wote huu wakiangalia Gaza kutoka mbali, lakini karibuni wataiona Gaza wakiwa ndani ya Gaza. Kwa hivyo kitisho hicho kipo kwamba Israel huenda ina mkakati wa kulisafisha kabisa eneo la Gaza, kulidhibiti na kujitanua zaidi na kuwa na mamlaka makubwa zaidi pamoja na ardhi kubwa zaidi ya taifa la Israel. Kwa hivyo kitisho kipo na huenda mzozo huu ukatapakaa zaidi.
Naam, lakini tukisalia nawe Bwana Mohamed katika swala hili sasa tukitoka kwenye swala la misaada ya kibinadamu na kuangalia juhudi za kidiplomasia, Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amethibitisha kwamba ataungana na viongozi kadhaa ambao watakuwa wanakutana kwa mkutano wa kilele Cairo hapo kesho Jumamosi, ili angalau kujaribu kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Lakini juhudi ambazo mpaka sasa zimepigwa, unaweza kusema nani anayeonekana kuongoza juhudi hizo na zimefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri kwamba swali lako lina ncha mbili. Kwanza nikianza na juhudi za kimataifa, na hapa mara nyingi yanazungumziwa mataifa makubwa ya magharibi, na katika mzozo huu tunaona kwamba kwa upande mmoja kuna Marekani na kwa upande mwingine kuna Uingereza. Tangu siku ya Jumatano, Rais Joe Biden wa Marekani alikwenda Israel na kuthibitisha tena na kuhakikishia Waisraeli kwamba Marekani inasimama na dola ya Israel kwa hali na mali, na kwamba itaongeza msaada wake wa kijeshi na misaada mingine kwa dola hiyo ya Kiyahudi. Na kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak naye akienda kuonana na viongozi wa Israel na kuyasema yale yale kwamba Uingereza inasimama pamoja na Israel. Lakini tunaona kwamba kuna kauli zinazokinzana kwa sababu Rishi Sunak alipokuwa Jerusalem alizungumza kwa kauli nyingine, na baadaye akaelekea Saudi Arabia na kuzungumza kauli nyingine, huku alieleza kwamba kufanyike juhudi za kusitisha mapigano.
Kuhakikisha misaada inaingia Gaza na mambo mengineyo. Na hayo alipozungumza na mwanamfalme mteule wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, akayazungumza pia alipokutana mjini Riyadh na Amir wa Qatar. Kwa hiyo unaona kwamba wanacheza zaidi siasa za kimaslahi ya kisiasa na kiuchumi kuliko kuyatafutia suluhisho matatizo haya yaliyopo hivi sasa. Kwa upande wa Waarabu na hasa wa Palestina, sidhani kwamba kuna jipya. Umoja wa nchi za Kiarabu au jumuiya ya nchi za Kiarabu umegawika kwa muda mrefu hivi sasa, na wadau pekee ambao wanaonekana kuendeleza juhudi za kutafuta suluhisho zaidi ni Saudi Arabia na Misri, na kwa upande mwingine Jordan.
Ezekiel, tukikugeukia wewe sasa, baada ya mashambulizi na kusema kwamba sasa unahisi hali imetulia, lakini unajihisi salama, unahisi pengine ungetaka kurudi nyumbani hadi hali iwe ni unahakikishiwa kwamba itarudi kama mwanzoni?
Tunafanya kazi na kila mtu, lakini hatuwezi tukawa tunamwamini kila mtu. Na kingine nilichojifunza kutokana na madhara yaliyotokana au yaliyoambatana na mapigano haya, naweza nikasema amani ya dunia au amani ya Afrika ni jambo ambalo tunatakiwa kulilinda kwa namna yoyote, kwa maana hayupo ambaye anaweza akalipa bei ya amani tulionayo kwa mataifa mengi ya Afrika. Ubalozi kama walivyofanya lojistiki zao vizuri kwa namna ya kuwarudisha Watanzania waishio nchini Israeli ambao kwa sasa walikuwepo takriban 315, na tumeshuhudia siku ya jana wamerudi nyumbani wa Tanzania 9. Naweza nikasema ni uamuzi wa busara na ni uamuzi sahihi kwa maana ya kuweka usalama zaidi maisha yao. Na kwa upande wetu, mimi na wengine ambao pengine bado hatujaondoka, sio kwamba tumegomea taratibu au hatua hizi zilizochukuliwa na serikali yetu, kama wao wenyewe walivyosema kwenye barua kwamba walio tayari kuondoka, serikali itafanya mpango wataondoka, na wengine watakapokuwa tayari kuondoka wakati wowote, na pengine pale hali itakapobadilika zaidi, serikali iko tayari kuwasaidia. Na pengine niseme endapo hali hii itakuwa bado hairidhishi, pengine tutaweza kuchukua uamuzi wa kurejea nyumbani Tanzania.
Bwana Dufina Tabu, mzozo huu wa Israeli na Palestina, mbali na ule ambao bado unaendelea pia wa Urusi na Ukraine, ulikuwa umezua wasiwasi kwamba nchi ambazo zina mizozo hasa barani Afrika huenda sasa zikatelekezwa na mizozo ambayo inaendelea ikapuuzwa na jumuiya ya kimataifa, kwa sababu sasa nguvu na macho yote yanaelekezwa kwenye mizozo hii ya Mashariki ya Kati na ile inayoendelea Ulaya. Una wasiwasi kwamba taifa la DRC ambalo ni mojawapo ya mataifa ambayo yanakumbwa na mizozo, kwamba misaada itapungua na watu watazidi kuteseka kutokana na mizozo ambayo inaendelea kwingine, kwa sababu sasa nguvu za mashirika ya kutoa misaada ya kimataifa na vile vile jumuiya ya kimataifa kwa jumla inaelekeza nguvu kuelekea Israel na Palestina na pengine Urusi na Ukraine kwa kiasi fulani.
Kweli ile unayozungumzia tunaona kama itakuwa na matatizo, kwa sababu Afrika yote inakuwa na shida, na zaidi hapa DRC misaada kweli naona kama haitapatikana, na kuna pia hewa mpya katika Afrika ya kufukuzana na wazungu. Wanaanza kufukuza wazungu na wale wenye wanalipa misaada wanaanza kufukuzwa, na sasa itakuwa shida sana kupata misaada ya kuweza kusaidia wale wakimbizi kusema wapate namna ya kupata misaada. Inakuwa vita ingine kali inakuya kwa wale wote wenye kukimbia, inakuwa vita kali kwa sababu kama hawana misaada, hawana chakula, hawana maji, hawana nafasi ya kulala, inakuwa vita kali itatuma wanagandamizwa kwa sababu ya kukosa hiyo misaada. Na misaada mingi inaenda sasa ng'ambo ya Israel na nchi za Europa. Sasa huku kwetu sisi Afrika itakuwa shida kubwa sana.
Na Mohamed, unaona mustakabali wa Palestina na Israeli utakuwa ni upi kwa kwenda mbele, na huu mzozo wa hivi punde utaishiaje?
Mimi nahisi kwamba kuzungumzia juu ya mustakbali kwa sasa ni shida kutabiri nini kitaendelea, na ni hadi hapo ambapo usimamishaji mapigano utakapopatikana na kuona nini azma ya Israel kuelekea mzozo huu. Hatimaye ndipo hapo tutakapoweza kupata sura kamili, mzozo huu unaelekea wapi na nini itakuwa ni hatma ya eneo hili la Mashariki ya Kati. Kwa sasa bado nafikiri ni jambo ambalo linamsumbua kila mtu bila kujua nini kitafuata hapo baadaye. Lakini nahisi suluhisho hasa la mzozo huu wa Mashariki ya Kati pamoja na mizozo mingine linaweza tu kupatikana kutokana na mabadiliko ndani ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu hivi sasa dunia inaendeshwa na wale wanachama watano wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na wao ndio wenye kubeba dhamana kubwa ya kile kinachoendelea duniani. Tunachoweza kusema ni kwamba hivi sasa nchi hizo zimesimama zaidi katika kulinda maslahi yao ya kisiasa na kiuchumi na kukandamiza yale matakwa ya wengi duniani ya kuwepo haki na utu, na bila kupatikana haki na utu hapawezi kupatikana amani duniani. Baadhi ya nchi hizo zimeshirikiana hata na tawala zinazokandamiza demokrasia, utawala bora na haki za binadamu kulinda maslahi yao ya kisiasa na kiuchumi. Kwa hivyo, bila ya mabadiliko ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na pengine kuwepo na marekebisho ndani ya mfumo mzima wa Umoja wa Mataifa, sidhani kwamba dunia inaweza kupiga hatua ya kuwa ni pahala ambapo wakazi wake wataishi kwa amani na matumaini. Hilo nafikiri ndilo linalopaswa kupiganiwa, lakini kwa kweli, kwa mtazamo wangu, safari bado ni ndefu.
Naam, tutasubiri tuone hatima yake itakuwa vipi. Nikushukuru sana Mohamed Abdurahman pamoja na Dufina Tabu na vilevile Ezekiel Kitiku kwa kushiriki katika mjadala wetu hii leo.